Nimefanya kazi Kenya miaka 14. Haya yanayofanyika sasa hivi haiwezekani. Tulikuwa na IGP mstaafu Saidi Mwema. Kabla hajawa IGP alikuwa anafanya kazi pale CID headquarter Nairobi. Mimi nilikuwa niko Nairobi nafanya kazi Kenya, na yeye alikuwa pale Interpol polisi pale CID headquarter Nairobi. Mimi nilikuwa naishi Lavington. Wakati wa Mwema akiwa pale Interpol polisi, na hata sasa hivi sijajua ni nani, lakini tuna polisi wetu wako pale Nairobi. Kwa nini wananyamaza? Kazi yao ni nini? Tuna balozi, balozi anafanya nini Kenya? Kikundi hiki kinachoitwa eti ni cha nani? Ni bunge la wananchi. Matusi ya nguoni wa kina Nuru Okanga na vijana wengine wengi wanamtukana rais wetu, wanamdhalilisha rais wetu, matusi ya nguoni. Bado mnasema eti tufanye East Africa, tuwe na viwanda. Hakuna haja ya East Africa. Ya kazi gani wakati mkuu nani amiri jeshi wetu mkuu anatukanwa? Kuna amani gani wakati rais wa nchi anatukanwa, anadhalilishwa? Tukiongea mnaanza kutuambia afunguliwe jalada la uchunguzi. Mnanichunguza nini? Mimi nimeamua niyaseme haya, hata kama mnaamua kunifanya lolote mnifanye, lakini niwaambie ukweli. Mimi nilishakufa nikafufuka, mnaelewa. Miaka 4 5 hii iliyopita nimetekwa, nimeumizwa, nimefanyiwa tocha za ajabu. Hakuna kiongozi wa serikali ambaye hajui. Jeshi la polisi wameshanihoji mara nyingi, na mavyeti ya hospitali yote nimeeleza. Sasa hivi ni kipi mtanifanyia zaidi ya kwamba nashukuru serikali wakati ule mlizungumza kwa ajili ya mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa kwamba Ikongo asihojiwe na mtu yoyote bila kupitia mkuu wa wilaya. Lakini mkuu wa wilaya ameshaondoka, ameletwa mwingine mpya, na yeye anangoja apewe maelekezo. Haya ninayoyaongea najua kabisa yatanigharimu, na ninajua wengi hawapendi, na mimi niko hapa, niko mpakani. Niko mpakani. Na ninayozungumza haya yanafanywa na vijana wa Kenya na Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Kuna binti mmoja anatukana, mabinti wengi wanatukana, vijana wanatukana. Sasa DCI, kazi yako kwenye East Africa ni nini? Mnapokutana ma DCI wote wa East Africa, mnakutana pale, kazi yenu ni kupokea tu dola. Ma IGP mnapokutana, kazi yenu ni kupokea tu madola. Polisi wana viapo viwili vikubwa, achana na vingine, hiyo ya mengine nisiyaongee. Hala haya tunasema sijui kulinda raia na mali zao, tuache hiyo. Viapo ambavyo mnaapa viwili ambavyo ni vizito, mnaapa kifo. Mna hivyo viapo mnaapia kifo. Kuna kiapo cha kwanza cha kuilinda nchi ambacho hicho uko tayari kufa. Kama wewe ni askari katika vyombo vya usalama, polisi, unaapa utaifia nchi yako kwa kuitetea. Kiapo cha pili ni kumtii amiri jeshi mkuu. Sasa unamtii mtu ambaye anatukanwa, anadhalilishwa, na nyinyi mmekaa tu hivi. Kweli polisi na una kiapo? Mtu unamtii kwa lipi? Kwa nini usitii katiba? Katiba inazungumza wazi hapa, mna mamlaka ya kuchunguza. Nimeona juzi hapa, japo singependa kuongea sana masuala hayo ya Polepole, kwa sababu nayo pia yana taratibu zake, ambayo mimi nilitegemea kabisa kwamba vyombo vya usalama kumchukua Polepole kama mtoa taarifa ili muweze kupata mambo mengi zaidi na kuwachunguza wale ambao anawataja na nini na kuendelea kuwachunguza na nini. Lakini nimeona mmekuja tu na kitu kimoja kizito sawa, mmemfungulia jalada la uchunguzi. Naomba nisiingie huko. Lakini inakuwaje kwa wao wengine wanaoitukana nchi? Kwa nini Tume ya Haki za Binadamu zisifanye uchunguzi? Kwa nini nyie ma DCI msishirikiane na ma DCI wa Kenya na IGP wa Tanzania na Kenya, mkakaa mkashauriana ili jambo mnalimalizaje? Sisemi wakamatwe hao wanaotukana, lakini hata wakihojiwa na nchi yao waambiwe hichi jambo sio zuri. Labda niseme kwa nini ninasema hakuna faida ya East Africa. Ninasema hakuna faida ya East Africa kwa sababu rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto yuko kimya. Labda kwa wakati ule serikali ya Kenya ilikemea matusi, ilikemea kudhalilisha rais wetu na taasisi ya urais, kwa sababu Alikuwa ni mwanaume, Magufuli alikuwa ni mwanaume au kwa nini? Kwa nini huyu kwa sababu ni mwanamke Ruto ananyamaza? Ananyamaza kwa ajili gani? Na kama yeye ndio mwenyekiti wa East Africa, kwa nini asisimame kama mwenyekiti wa East Africa na wakemee watoto wake? Hata kama wanamtukana yeye sawa, lakini akisimama kama mwenyekiti wa East Africa akawaambia watoto wake kwamba hili mnaofanya ni uhalifu, hakuna nchi inayokubali matusi. Huwezi kuniambia matusi ni demokrasia, haiwezekani. Hakuna demokrasia ya matusi, na kama iko demokrasia ya matusi ifie mbali, tukae bila demokrasia. Na kama tume za haki za binadamu zimenyamaza, sisi tufanye nini? Rais wa Kenya amenyamaza na vijana wake ndio wanaomtukana rais yetu, wanaidhalilisha ofisi ya rais wetu. Rais wa Uganda amenyamaza, rais wa Rwanda amenyamaza, East Africa wamenyamaza, na wote ni wanaume, na wanaona jinsi ambavyo mwanamke ambaye ni rais Tanzania anadhalilishwa, anatukana matusi ya nguoni, na vyombo vya Tanzania vimenyamaza. Oh, sijui kuna TCRA, sijui kuna nini, sheria za Umoja wa Kimataifa. Ndio haya nimewaambia, kazi ya jeshi la polisi ni nini? Kuna faida gani ya East Africa? Tuondoke kwenye East Africa, tuache, tubaki sisi wa Tanzania, tumprotect rais wetu, tuprotect ofisi ya rais wetu, taasisi ya urais, tumlinde mama yetu, tulinde nchi yetu, tubaki salama sisi wenyewe, ili kukitokea vurugu basi tujue kwamba vurugu hizo zimetokea ndani ya nchi. Lakini hatuwezi kwenda hivi. Nataka niwaambie viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mtanisamehe sana kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi mnaona naongea kwa sauti kubwa, lakini ni kawaida yangu, kwa sababu mimi nimezoea, ni mhubiri. Msije mkanichukulia kwamba nina jazba, lakini haya mambo yananiuma mno. Niwaambie kitu, na vyombo vya usalama mnisikilize. Siruhusiwi kusema, lakini wacha niseme. Sasa hivi tuna uchaguzi 2025, tarehe 29 mwezi wa 10 tuna uchaguzi. Nafikiri mna taarifa, na mimi nimewapa taarifa. Mimi nasema wazi, nimewapa taarifa. Sio chama, sio vyombo vya usalama. Kama taarifa zangu sio za kweli, kwa nini msiniite mnihoji? Nimewapa taarifa ya vijana kutoka Uganda ambao wako Tanzania sasa hivi wanasubiri tarehe 29 ili wafanye fujo. Nimewaambia habari ya vijana wa Kenya ambao wako hapa Tanzania sasa hivi wanangojea tarehe 29 siku ya uchaguzi wafanye fujo. Nyie mkiangalia mnaona kwamba uchaguzi huu watakaofanya fujo ni vyama vya upinzani. Hapana, au ni vijana wetu wa Tanzania. Vijana wetu wa Tanzania hawako tayari kuandamana. Hawako tayari kuona wanaumia au kuna matatizo. Hawako tayari kwa maandamano na kufanya fujo siku ya uchaguzi. Ila wanachochewa na vijana wa nchi jirani. Na taarifa hizo nimewapa kwa data na kwa barua na kwa maandishi na ushahidi. Nimewapa viongozi wa serikali, nimewapa viongozi wangu wa chama, nimewapa viongozi wa vyombo vya usalama, nimewapa. Tuna vijana wa nchi jirani, tuna vijana wa nchi za jirani zinazotuzunguka wako Mbeya kwa ajili ya uhalifu tarehe 29. Tuna vijana kutoka Uganda wako Mbeya, wako Mwanza, huko mipakani, wako hapa Kilimanjaro, wako Arusha, wako Dar es Salaam. Kama mimi ni muongo, kwa nini msiniite? Kwa nini mimi nawapa siri, nawapa bwana, jambo hili linaenda hivi, jambo hili linaenda hivi, fulani ameingilia hapa, hao wameingilia hapa, hao wameingilia hapa, hao wanafanya hiki, mambo yao ni haya, taasisi hizi zinafanya hiki. Kuna taasisi za dini zimeficha viongozi nani, vijana majenzi kutoka Kenya. Taasisi za kidini zimewaficha, zinawatunza, ma NGO yanawatunza. Kuna wasaliti ndani ya nchi yetu ambao wenyewe wanajiona kana kwamba wao wako vizuri sana. Kwa hiyo maana yake wanashirikiana na hawa majenzi kutoka nje ya nchi kwa ajili ya tarehe 29 na kuanzia tarehe 28 na 29. Lakini bado Chama cha Mapinduzi Taifa mmekaa kimya. Mmekaa kimya. Kama mimi ni muongo, si mngeniita? Mimi mpaka nimewapigia picha, nimewaandikia na majina na watu, nimewapatia vyombo vya usalama, nimewapa. Sitaki kusema ni vyombo gani. Chama cha Mapinduzi nimewapa, viongozi wa serikali baadhi nimewapa, na mkoa wa Kilimanjaro ndio lango kuu. Na hapa tunakazana tu, tutashinda, hamna neno, tutashinda. Wenzetu wamejipanga kufanya fujo, wala sio kwamba uchaguzi. Najua tutafanya uchaguzi, najua tarehe 29 tuna uchaguzi, lakini kwa hali hii tunaenda, zikifanyika fujo watu wataumia, tutaipoteza hii amani. Ndio maana nikasema kuna mengine sitaki kuyazungumza, lakini ninachosema ni kwamba kwa ushauri wangu, Chama cha Mapinduzi, itisheni kikao cha haraka cha dharura, jadilini, tujiondoe East Africa kwanza, ili tumprotect rais wetu. Tukishamaliza kuilinda ofisi yetu ya rais, basi tutaendelea na East Africa. Lakini kwa sasa hatuwezi. Nataka niwaambie, hata uchaguzi ni tabu. Kwa nini hawa unaona wamenyamaza? Wana malengo yao. Mimi naweza nikawaambia ukweli. Kama Rais Ruto wa Kenya atanikasirikia na anikasirikie na atanichukia, mimi naitwa Pius Erasto Ikongo, tumekuwa pamoja Barracks kule nyumbani kwa Moi. Nilikuja mimi, Kamotho na Biwott, na wewe Ruto ukaja na rafiki yako, tukawa pamoja nyumbani kwa Moi. Unanifahamu vizuri hata kama nimebadilika kidogo sura, lakini mimi unanifahamu Bishop Ikongo. Kama utanichukia na unichukie, lakini ukweli nikwambie, kama mwenyekiti wa East Africa hupaswi kunyamaza. Hupaswi kunyamaza kabisa. Sisi hapa Tanzania kukitokea tu kakikundi, hata kanisa labda atokee mtu mmoja, kakikundi tu kakaizungumzia Kenya vibaya, yani atakamatwa haraka sana na atahojiwa. Lakini kwa nini Mheshimiwa Rais Ruto umenyamaza? Na wewe ndio kiongozi wetu East Africa, ndio mwenyekiti. Kuna nini hapa? Kwa nini Kagame amenyamaza? Kwa nini Museveni amenyamaza? Na mnajua rais tuliye naye ni mwanamke, anatukanwa mpaka matusi ya nguoni. Na kwa nini Rais Uhuru alisimama na kukemea hali hii wakati wa Magufuli? Kwa nini sasa hivi watu wananyamaza? Kwa nini nyie viongozi wa East Africa, marais, mnanyamaza? Ofisi yetu ya rais, taasisi yetu ya rais inatikiswa kwa maneno machafu na matusi ya nguoni. Why? Kuna haja gani ya East Africa? Mimi binafsi Pius Erasto Ikongo sioni haja ya East Africa. Kama rais wetu anatukanwa, kama rais wangu anadhalilishwa, kama rais wangu anatukanwa na familia yake na matusi ya nguoni, sioni faida ya East Africa. Na hao Watanzania walioko nje wanaotukana IGP na DCI, DCI mshauri, wewe ndio mshauri mkuu, sheria zinasema wewe ndio mshauri mkuu wa makosa ya jinai kwa IGP. Lakini tuachane na makosa ya jinai, maana Watanzania wengi wanaweza wakawa hawajui, wanajua tu ni makosa ya jinai. Kwenye sheria za Interpol polisi kuna kitu kinaitwa makosa ya jinai yanayovuka mipaka. Kwa sheria ya makosa yanayovuka mipaka, kwa nini hamuitumii hiyo sheria ya makosa kuvuka mipaka? Hiyo sheria ya kuvuka mipaka, makosa yanayovuka mipaka, kwa nini msiitumie hiyo sheria? Mkiitumia ya makosa yanayovuka mipaka, mtatusaidia hawa wanaotukana wako Marekani, wako wapi? Hakuna, hata kama nchi zile zinawaruhusu, hata kama wana uraia, wako Dubai, wako wapi, wanamtukana rais wetu. Ukimtukana Rais Samia, umetutukana sisi.
Umetukana Watanzania wote. Huwezi kumtukana rais na sisi tukawa tuko salama. Huwezi kuishambulia ofisi ya rais na sisi tukawa salama. Naomba nimalizie kwa kusema, naomba chama changu cha Mapinduzi Taifa, itisheni mkutano wa haraka wa dharura. Jadilini swala hili. Kama mkiona ni kujiondoa East Africa itakuwa ni nzuri. Kama mnaona vipi, isimamieni serikali. Chama cha Mapinduzi, isimamieni serikali vizuri. Mama hawezi kujitetea, rais hawezi kujipigania yeye. Nyie viongozi wa chama mna uwezo wa kuisimamia serikali. Mwambieni IGP unafanya nini? Na wewe ndio nani? Na wewe ndio mtu ambaye unaweza ukajadiliana na wenzako wa nchi nyingine. IGP akijadiliana na IGP wa Kenya, wakajadiliana na DCI wetu na ma DCI wa Kenya wakajadiliana, hawa kina Nuru Okanga hawatamtukana rais wetu. Rais hivi Kenya ni matusi tu kwa rais wetu. Lini umesikia tukimtukana Rais Ruto? Hakuna mtu wa Tanzania tunaweza kusema tunamtukana Rais Ruto. Labda tupishane tu kwenye mambo ya mipaka, mambo mengine na mambo mengine ya aina mbalimbali. Chama cha Mapinduzi, itisheni mkutano wa haraka, kikao cha haraka. Kama hamtanisikia, Mungu awabariki. Mimi nitakaa, nitatulia, lakini mwisho wa yote nitajiondoa kwenye Chama cha Mapinduzi. Nitakaa sina chama, sina haja ya kukaa na chama ambacho mwenyekiti wake anatukanwa, anadhalilishwa matusi ya nguoni, alafu viongozi wa chama kitaifa mmekaa tu kuangalia, mnaangalia eti kuna kanuni, kuna sheria, kuna nini. Vitu gani hivyo? Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja wa chama, ni mtoto sana wameingia. Unajua bahati mbaya sisi ambao tumekitumikia chama hiki kujitolea kufa hadi kupona, ni kwamba viongozi wetu wa sasa walioingia wametudampo. Yaani wametuona kama gunia la deki, hatuna maana. Mnatuona hatuna maana, hatuna heshima. Nyie mmeshika chama, ndio mko na chama, sisi ni wanachama wenu, mnatuongoza. Lakini kwa nini mwenyekiti wetu